Okay, hii ni Fresh Media na bwana, leo ni siku ya Christmas na kama ambavyo unaniona hapa kushoto kwangu nipo na Jordan Boy, lakini sambamba na Z Town Zanzibar. Ni watu ambao wanaifanya singeli na inakaa vizuri zaidi. Tupo kwenye show ya Christmas. Nitaanza na Jordan Boy, pia tutajua maili matatu kuhusiana na performance yake ya siku ya leo, lakini pia atatuambia kuhusiana na huu msimu mpya ambao ni new version kwenda mwaka 2025, alijipangaje kuhusiana na swala zima la game ikoje? Ni aje mzee wetu?
Fresh kama kawa.
Kama ka issue nini?
Fresh.
Hebu niambie, umejipangaje na new season ambavyo inakuja?
Iko fresh sana kwa sababu tushawakilisha malegend. Kwa hiyo kilichobakia ni kufanya na kutekeleza. Singeli sasa hivi Zanzibar imesimama na inasikika. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo pia tunategemea wadogo zetu au kaka zetu wengine ambao wataamua kufanya huu muziki pia waufanye kwa ubunifu zaidi. Maana sasa hivi akatufanye singeli kidumbatu, naijua hiyo. Kwenda muziki wa huku, yani tutumie asilia ya huku. Kwa hiyo mwaka ukianza ndo tunacheza kazi ambazo zinaitwa singeli kidumbatu. Ngoma za kwetu.
Atakuwepo na nani huyo kwenye singeli kidumbaki?
Ah, hiyo hapo kwa mastaa kibao tu bro. Mastaa kibao tu hapo. Yaani hapo kwanza ukishazungumzia watumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Yeah.
Mkosi mwenyewe Dulla Makabila.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuongea sana, ni vitendo sasa hivi ndio vimebakia.
Yes, unajivunia nini kwenye huu mwaka 24 ambao tukiulizwa Jordan kaufanyaje, basi tutakuwa na sababu ya kusema kitu gani labda?
Mimi najivunia kwa rais wangu wa Zanzibar tu, Hussein Mwinyi.
Yes.
Najivunia kwa sababu amenipa mamlaka ya kunipa cheo cha mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana, afu kiangalia kafanya mambo mengi kwa wakati mdogo sana rais wetu.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo yani ni respect kubwa na kanipa nafasi, yani nafasi ni kubwa sana alonipa. Kuniaminisha kikijiti kwamba niwakilishe Singeli Zanzibar ni jukumu zito sana.
Sawa, tuliona EP yako iliendaje mzangu?
IP yangu imeenda fresh tu. Uzuri ni kwamba sisi hatufanyi mziki kwamba labda tunaanza, hapana. Sisi tushafanya mziki kitambo. Kwa hiyo sisi tunajua jinsi gani mziki wetu tunauza. Sawa. Mimi naweza nikakwambia labda kwenye YouTube sina namba, lakini huku nikawa na namba. Simenielewa? Mtaani nikawa na namba kwa sababu mimi kila wiki nina show. Sawa. Kila wiki nina show. Kwa hiyo yani ukiona nimepiga show wiki hii basi jua ni mziki wangu ndio nafanya kazi. Yeah.
Sawa, tunaona mwaka huu mambo ni mengi sana, ngoma ni nyingi sana ambazo zinatoka na ni kali, watu wako moto sana. Kwa upande wako nini labda tukitegemee sasa kwenye huu mwaka ambao unaingia?
Yaani mwaka unaoingia kwanza sasa hivi mimi naweza nikasema naitwa mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, na sasa hivi nataka kuanzisha lebo yangu mimi mwenyewe kwa sababu nimeona kuna fursa ya vijana wenzangu kama mimi, sawa, lakini nao pia wako majumbani tu wamekaa hawana kazi na wana vipaji, ushanielewa. Kwa hiyo nimeamua kwamba nianzishe lebo yangu na mimi at least sasa niweze kuokota vijana wenzangu niwasaidie.
Yes, unatuahidi kitu gani?
Mimi kwa hili ni kusimamisha Singeli Zanzibar mpaka tuhakikishe imesimama kweli yani. Yaani tukisema kwamba Zanzibar, yani kama unavyosikia bara kwamba ukiingia bara pale kuna makabila, kuna Sholo Mwamba, sijui kuna nani. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Wakati tunaenda kufanya show wapi Kizimkazi, walisemaga kwenye stage tumeenda check sound, walisema kwamba Zanzibar kuna wasanii wa Singeli wala urojo. Ndio jambo mimi limeniuma sana. Sawa, japo mimi sio Mzanzibari hivyo unavyofikiria, lakini mimi limeniuma kwa sababu ndio sehemu ambayo naishi. Lakini sisi tukawaaminisha siku ile kwamba sisi tunaweza kufanya kama wao wanavyofanya, sawa, na tumefanya. Wakasema wenyewe kwamba tuone hao watakaokuja kama watafanya kama alivyofanya Jordan kutoka Zanzibar. Sawa, nilifungua mimi ile show, sikuboa wala sikuchosha. Mwenyewe alisema kabisa kwamba hii show ni nzuri na wewe ndio umefanya vizuri zaidi ya wasanii wote, lakini tunajivunia kwamba niko wapi? Niko Zanzibar. Nimetoa EP yangu, nyimbo nyingi nimezungumzia kuhusu Zanzibar, nimesifia vitu vya Zanzibar, sawa. Kwa hiyo mimi yani katika mziki wangu najivunia kwa sababu najua ninachokifanya, na pili nashukuru sana pia kwa kuniaminisha na Wazanzibari kunipokea. Ya, mimi bado sitaki soko la nje, kwanza nataka hapa hapa ndani wanielewe ili tufike nje zaidi.
Asante sana, nikutakie heri ya Christmas.
Bwana fresh, umetisha sana.